Speaking of USAID, nadhani tumalizie na hiyo pia. Nimekuwa surprised nimeona list ya NGOs ambazo zilikuwa zinanufaika na USAID Kenya. Tanzania sijaangalia. Nyingi sana, ziko kama 200 si mia nyingi, nyingi sana zaidi ya
Ni nyingi. Hakuna, yani na kuhakikishia mimi hapa Tanzania zipo ambazo nazifahamu.
yeah.
Tanzania mimi personally I have personal knowledge.
Okay.
Kwa hiyo yani ni NGOs nyingi Afrika, nyingi Amerika ya Kusini, nyingi
Yeah.
Asia.
Asia. Yani almost ni dunia nzima. Unajua USAID ilianzishwa mwaka 61.
Yeah.
Lengo lilikuwa ni ku exalt influence ya Marekani nje. Na waligundua kwamba namna ya kuongeza ushawishi wako nje ya mipaka yako ni kwa kutumia misaada. Kwa hiyo misaada inakufanya wewe utengeneze mahusiano ya karibu na watu ambao unaweza ukahitaji kwa sehemu fulani kwa maslahi yako fulani. Kwa hiyo ni nchi nyingi, sema tu labda kwetu hazijawekwa wazi, lakini zipo brother, na ndio maana kuna sehemu unapita unaona hii imejengwa kwa msaada wa watu wa Marekani.
Yeah.
Watu wa Marekani ni USAID.
Yeah.
Na in fact walianzisha hiyo baada ya yani katika kushindana kwenye engo ya influence na China, kushindana kwenye engo ya influence na Urusi by then, USSR.
Ili Urusi
Kwa hiyo kimsingi athari zipo za wazi, na hapa navyokueleza hapa Tanzania wapo watu kwenye baadhi ya NGO wameshapewa notice kwamba kwa sasa hivi mambo yamefanyaje, yamesitishwa, na pengine kuna ndugu zetu wengine hatuwezi tukaficha.
Yeah. Athari ni kubwa.
zetu bwana da wengi
Wapo ndugu zetu ambao kiukweli hapa ni wengi sana, yani na
Imewapiga.
by surprise yani.
kwa sababu ni kitu ambacho hawakuki anticipate, yani hawakukitegemea au kukitarajia kwa haraka. Lakini Marekani kuna mambo mengi hapa. La kwanza ni ku evaluate kwa nini influence ya Marekani imeendelea kuwa ina drop, inashuka, lakini Marekani inatoa fedha. Kwa hiyo wanachotaka sasa hivi ni kuwakumbusha wategemezi mbalimbali duniani kwamba nani ni bosi na bosi anapaswa kuheshimiwa. Wategemezi mbalimbali duniani. Hiyo ndo wanachokifanya.
Ndio ujumbe huo.
Yaani kwamba wewe si unaruka unafanya nini,
Yeah. Wewe unaenda China? Wewe unamsifia Mrusi yule?
anakusqueeze. Sasa utakapolia atakukumbusha, kumbe umetambua mimi ni bosi wako, sasa utakaa mezani. Tukumbuke wa Marekani kupitia mpango wa PEPFAR ambao wenyewe lengo lake ni kuwasaidia watu wenye maambukizi mbalimbali ya hasa maambukizi ya ukimwi kuweza kupata msaada na vitu kama hivyo katika kuangalia na kulinda afya zao vizuri zaidi. Ule mpango ulikuwa unawahudumia zaidi ya watu milioni 20 mpaka 25 all over the world. South Africa wamo na sisi pia yani kimsingi ni karibu nchi nyingi sana. Sasa unapomkabidhi Marekani au hawa watu mpango kama huo, that for me becomes a national security issue. Kwa sababu kama mtu hawa watu milioni 25 wanaishi kwa hisani yake, huyu ni mtu ambaye amejiwekea mazingira ambayo kama hauko makini atakutikisa. Sasa anachokifanya kwa mimi, I understand kweli kuna changamoto tutaipitia wale ambao tulikuwa tunategemea hiyo misaada, nchi zote zinategemea, lakini it's a wake up call. Inatuamsha kuto kutegemea unajua Waswahili walisema mtegemea cha nduguye hufa maskini. Sasa wewe huyu unayemtegemea sio hata ndugu yako. Sasa imagine kama ukimtegemea ndugu yako utakufa maskini. What about kumtegemea mtu ambaye sio hata ndugu yako kabisa? Maana huyu hata kuwa na huruma nawe kabisa. Afrika inashindwa nini kutengeneza kiwanda chake cha dawa?
Tunashindwa nini? Yaani tutaendelea kusingizia mpaka lini? Kwa nini wenzetu kama hivi wamegundua nguvu yao ipo kwenye misaada, wameamua kufunga koki ili kututiisha?
Nadhani Kenya wanacho kimoja kuna ila taendelea.
Anyway, sisi wa Afrika tuna rasilimali, rasilimali tunazo. Kama wao wanatutishia kwa misaada, na sisi tungekuwa na sauti moja, tungekuwa na kauli moja na msimamo mmoja, rasilimali zetu, madini ya cobalt, coltan, si mnayataka na nyinyi? Sasa kama nyinyi mnatuzuia au mnatuendesha kwa staili hiyo, na sisi tunazuia export ya hivi vitu, hakuna kutoka. Simple tu. Wewe ulichonacho mimi sina, nipe.
Sasa Traore huko.
Ambacho nacho wewe huna, nitakupa. Barter trade purely ni economic interest. Sasa changamoto inakuja pale ambapo hatuna, yani hatuangalii jinsi ya kujitegemea kwenye maeneo sensitive, na tunaendelea kutegemea. South Africa wana hicho kiwanda unasema Masubi na Kenya, lakini nitakupa homework, nenda kaangalie nani anamiliki, shareholder ni nani, nani ni funder, ingredients zinatoka wapi.
Ingredients zinatoka wapi?
Utakuja kugundua kwa namna walivyopasuka pale WHO, kwa sababu huwezi kusambaza kufanya nini bila wao kuidhinisha kwamba hii iko sawa. Nani anaamua nani awe WHO? Trump hiyo hiyo nguvu ambayo ameiona Marekani wanaipoteza WHO, ndio maana ameamua anajitoa, kwa sababu anajua nikisema najitoa hawa watateseka.
Anayumba.
Kwa hiyo huyu anataka kurudisha ile nguvu ya kuogofya Marekani waliokuwa nayo ambayo wameipoteza hapa katikati. Sasa hivi vinchi vidogo vinaweza vikasimama wakamjibu tu Marekani, hawamuogopi kiasi hicho. So anachokifanya Trump ni hicho, lakini as I said, mimi kwa upande mwingine, of course kuna engo nyingine watu tunaijadili, ile misaada mingine inaenda kwenye kushinikiza, kwa sababu Democrat wametumia sana hii misaada kushinikiza ajenda za mapenzi ya jinsia moja kwenye nchi ambazo zinajifanya zinakataa. Wanatumia ile kwanza, wanazifund NGOs ambazo zinaendekeza hayo mambo, LGBTQ wanaziita, si ndio? Na wanatumia nani, kuna mikataba mnasaini, hawasemi hivyo, wanasema tu mtahakikisha kama nchi mnasimamia mambo ya inclusivity, mambo ya togetherness pamoja, kufungamana, diversity, vinawekwa wekwa hivyo vimaneno.
Inclusivity, diversity
Ukisaini tu tayari
Hivi maneno.
ndo haki imegeuzwa kuwa haki ya binadamu, na lazima wanaambia mtasimamia haki za binadamu including
Yeah.
in the
inclusivity pamoja na hayo mambo. Sasa Trump amejipambanua, yeye jinsia ni mbili, mwanamume na mwanamke, hataki kabisa hayo mambo. Kwa hiyo review hii pia, among other things, wamegundua hizo fedha zilikuwa zinakwenda huko, NGOs nyingi zinaanzishwa, oh sijui nini nini inclusivity, wanapewa hela.
Yeah.
USAID ilikuwa ni chombo kinatumiwa na Democrat kama kueneza sera hizi na kwa sababu tunategemea misaada yao. Kwa hiyo humo humo wanapush hizo ajenda, humo humo wanatupa misaada. Kwa hiyo pia wao wanaona kwa nini misaada iende kutekeleza sera ambayo sasa hivi Trump na watu wake haitaki.
Hatuna hatutaki, yeah.
Kwa hiyo lazima afanye review, wale waliokuwa wanachukua hizo pesa anazivuta. Kwa hiyo misaada anaweza kaitoa, na nimeona wamesema wanapunguza wafanyakazi kutoka 10,000 mpaka 297.
Yeah.
Kwa hiyo bwana, take home ni nini? Afrika, mimi nazungumzia nchi za kwetu Afrika. Lazima tuamke. Tukiendelea kusinzia kwa staili tunayosinzia nayo, tukiendelea kumtegemea jirani au tukiendelea kuwategemea, kwa sababu hata sio majirani, majirani tu angalau they are too far. Tukiendelea kuwategemea watu, manake hatujui kesho ataamka na nini. Kwa hiyo utegemezi tulionao, tujitahidi tugundue nguvu tulionao kwenye rasilimali zetu wanazozitaka. Lakini pia sasa hivi tushukuru Mungu, Mchina yuko kwenye wingu la kwake mwenyewe na ana kasi.
Mrusi naye wamempiga piga hapo, na yeye amegundua kwamba oh, nilikuwa sitaki kutengeneza mahusiano kama zamani, alikuwa yani yuko passive. Mrusi amerudi kwa kasi. Sasa hivi Afrika Magharibi unaizungumzia, Mrusi yupo kule, footprints zimejaa. Sasa hii ni kama tutajua jinsi ya sisi ya kucheza zile karata zetu, tunasema regional politics kama Afrika. Maana yake unajua Mchina anakutaka, Marekani anakutaka, Mrusi anakutaka. Sasa na wewe ukishakuwa hawa wote wana interest na wewe, unajiposition vipi ili kulinda maslahi yako na vile vitu ambavyo unavihitaji? Kwa hiyo mimi naamini tukijiposition vizuri, kina Traore wanajitahidi. Yani kuna namna lazima tuonyeshe kwamba guys, na sisi tunataka ya kwetu, kama hamtaki nendeni, kwa sababu hawawezi kuafford kupoteza ushawishi kwenye nchi zote za Afrika, hawawezi.
Tunajitambua.
Tunakwenda UN. Hivi ikitokea viongozi wote wa Afrika kwa kauli moja wakasema nyinyi mmekuwa hamsikilizi ya kwetu, maslahi yetu hamuangalii. Pale kwenye United Nations Security Council, lile baraza la usalama, hatuna mjumbe hata mmoja. Miaka nenda tumekuwa tukiwaomba, japokuwa ni haki, hamtupi. Bara la watu zaidi ya bilioni 2, lakini hawana uwakilishi wowote pale. So kuanzia sasa hatutahudhuria tena kwenye vikao vya Umoja wa Mataifa.
Viongozi zile posho zile za safari wewe wanavyozipenda.
Ndo nasema kwamba unless tutafikiri kwa namna hiyo, hatuwezi kuwafanya hawa watu wakatuheshimu. Hawa watu kuonyesha kwamba sisi ni wadogo, wanaanzisha summit. Na pia narudia, wote wanatuangalia, wanajua umuhimu wetu. Marekani wameanzisha United States Africa Summit. Of course serikali ya Biden ilikuwa nayo, sijui kama Trump ataendelea nayo, we have to wait and see. China wanayo China Africa Summit, wanaifanya kila mwaka, viongozi wote wanakwenda wa Afrika. Ya Marekani nao viongozi wote wanakwenda. Biden ameshawaita viongozi wetu wengi kule, ila yeye miaka yote minne amekuja Angola. Tena Angola yenyewe amekuja kwa sababu anataka kushinikiza kujenga ile reli kutoka pale ambayo itakuja mpaka rafiki mpaka huko Zambia.
Na mwisho mwishoni tu hapa, si ndio?
Yes, mwishoni.
Anaondoka ndio anakuja.
Yani ndo anaondoka. Yes, ndo amekuja. Yani kwa hiyo Putin na yeye tuliona Sochi aliitisha ile Russia African Summit. Wanaitisha vile sio kwa sababu hawana cha kufanya, ni kwa sababu wanaelewa umuhimu wa nchi za Kiafrika, rasilimali, masoko. Sasa hii nguvu tulionayo sisi kama Waafrika, tusipoamua kuitumia, hawa jamaa tusiwalaumu. In fact hatutakiwi kuwalaumu kabisa hawa watu, kwa sababu wao wanasimamia wanavyoviamini kwa nguvu. Leo hii unaona Mchina ananyukana moja kwa moja na Marekani, piga tarifu na kupiga tarifu, yani hivyo ubabe ubabe. Unaona Muirani na mazingira magumu. Yani mtu kwa mfano tukisema haya, nyinyi si mnaona sisi tunawategemea sana nyinyi. Afrika tumeaminishwa kwamba Sky sisi ndio wategemezi, yani sisi nchi za magharibi huko na hizi nchi kubwa ndo zinatusaidia, na wametengeneza hii mentality makusudi ili sisi muda wote tu tunakaa kwenye hiyo condition kwamba unajua bwana wanatusaidia, tusiwaudhi hawa watu. Lakini the moment tukiamua kusema sawa, magari yenu, bidhaa zenu huko huko, na sisi huku tutatembea, hata kama tuna magari tutatembea na punda na farasi wetu, utaona kitakachotokea.
Dunia ina collapse.
Hawatakubali, they will collapse, kwa sababu hawana uwezo wa kupata rasilimali, rasilimali hawana, masoko pia hawana. Kwa hiyo until Africa itafanya maamuzi hayo, tutaendelea kuwa shamba la bibi na tutaendelea. Kwa mfano sasa hivi kuna watu wanadea kabisa kumlaumu Trump. Yaani mtu anasimama Mwafrika anasema Trump ni mshenzi, ni muuaji. Muuaji vipi? Trump amepigiwa kula na Wamarekani. Trump anatekeleza maslahi ya Wamarekani.
Hela ni za Marekani.
Hela ni za Marekani. Wewe zinakuhusu nini? Kwa hiyo kama unahisi kwamba Trump anafanya makosa, Na wewe amua sasa, fanya maamuzi kwamba basi kwa sababu yeye anawaangalia wa Marekani na sisi wa Afrika tuiangalie Afrika.
Wewe ilaumu serikali yako kwa kuwa tegemezi.
Hey. Exactly. Kwa hiyo all in all, mimi kuna muda as much as naelewa kweli kuna wenzetu, kuna ndugu zetu wanapata shida, I understand. Lakini kuna upande mwingine naona kwamba pengine hii ni baraka kwetu kuamka kwenye usingizi wa kutegemea. Ili tuangalie jamani, tunasimamaje, tutengeneze sera. Kama viongozi wetu wanakutana wengi kutatua mgogoro unaoendelea DRC. Hawa viongozi huwa wanakutana kila mwaka chini ya mwamvuli wa Umoja wa Afrika. Plans ni nini? Tunafahamu kuna mpango unaitwa Blueprint ya Africa, Agenda 2063, ambayo inazungumzia, in fact mpango uliasisiwa mwaka 2013 wa miaka 50, Afrika kuwa powerhouse kwenye uchumi, jamii, afya na maeneo yote. Hawadiskasi haya, jamani tupunguze utegemezi kwenye eneo hili. What are we discussing? Yani tutakuwaje powerhouse tunategemea?
Twendeni kwenye vikao, tule hela za vikao, tule posho, turudi.
Sio sawa. Yani si sawa, na ifike sehemu na sisi tufanye maamuzi. Na ugumu utakuwepo, tutateseka, lakini hakuna maendeleo ambayo yanafanyika sehemu bila watu kupitia magumu. China wamepitia magumu, Urusi wamepitia magumu mengi sana. Hawa hizi nchi tunazoziona Marekani, Uingereza, wote walipitia phase ngumu sana. Bila hivyo tukitaka kuendelea bila maumivu ni ngumu, tutaendelea kutawaliwa milele.
Itakuwa ngumu. So Smart na Ali, na nyinyi mfunge kwa ufupi kuhusiana na issue ya USAID.
Yaani kwanza niwape statistics kwa ufupi.
Tupe.
Madudu ya USAID ambayo yamekupwa na haya ni kwa ufupi. Dola milioni 6 zimepelekwa katika tourism Egypt. Na nadhani mnajua katika zile nchi mbili ambazo hazijafungiwa misaada, moja ni Egypt. Dola milioni 8 zimepelekwa, kuna jarida moja najua wachambuzi wengi mnalifahamu linaitwa Politico.
Japo wamekanusha kwamba hawajapewa hizo.
Sawa.
Inawezekana huko ndo mzigo unaonekana ulitoka umeenda huko.
Unaona, yani kwenye USAID katika database yao inaonyesha dola milioni 8 zimeenda USAID.
Sasa inawezekana katikati watu walichukua.
Dola 47,000, na naomba wana GPS hizi idadi mzipige kwenye hela ya kibongo, kwa bongo wa Kenya mtazipiga kwenye na wengineo. Dola 47,000 zimetumika. Opera ni aina fulani ya concert ambayo inafanyika, gay opera, opera ya machoko ya mashoga kufadhili
Wapi huko?
Colombia.
Okay.
Sawa. Dola milioni 2 imetumika kwa sababu ya sex change, kwa ajili ya kubadilisha nani jinsia,
Jinsia.
Transgender.
Yeah.
zimepelekwa nani Latin America. Sawa.
Kwa hiyo ina maana mtu akitaka kujibadilisha jinsia USAID ndo
Yes.
USAID will take care of that.
anamfadhili.
Yes, you're covered. $2 million ipo, yani fresh yani. Sawa. Kama unakumbuka watu wa mwanzo kabisa ambao walikuwa against COVID na vaksini na mandate na nini, ilikuwa mmoja wapo mimi. Na dola milioni 1 ya USAID ilienda Wuhan kustudy bats pop, ambapo ndio ilipozaliwa nani, actually coronavirus ilitengenezwa katika lab za Marekani.
Inasemekana
Kuna kitu kinaitwa gain of function na imekuwa proven, alafu ikahamishiwa Wuhan Labs na dola milioni 1 imeenda kwenye kufund hiyo. Kama alivyosema mwanasheria, inasemekana $20 million zimetumika katika, kuna katuni moja inaitwa Sesame Street, kutengeneza katuni ya Sesame Street Iraq. Wa Iraq, watoto wa Kiiraki wametengenezewa katuni, imecost 20 million US dollars. Sawa. Dola milioni 43 imetumika kwa sababu ya chakula cha centers ambazo zina deal na diversity. Yani diversity kuiweka black and white, mambo ya mashoga na wasagaji na mambo ya kubadilisha jinsia. Dola milioni 49 kwa sababu ya chakula ya hao watu.
Wapi?
chakula hiki kia au chakula chao Bama.
Buma, katika nchi ya Buma. Dola milioni 3 kwa sababu ya Girls Climate Center.
Nani Brazil, kwamba muunganiko wa wanawake wasichana ambao wana support climate wamepewa dola milioni 3. Bilioni 10 bilioni 122, bilioni 125 kwa sababu ya rationalization of public health Marekani. Dola 288,000 kwa sababu ya bird watching group, watu ambao wanaenda kwenda kuangalia utalii wa ndege. Zimetumika hiyo. Dola bilioni 1.5 kwa sababu ya gender diversity katika nchi ya Serbia. Mambo ya ushoga yani kwa ufupi ndo gender diversity.
Unajifichia hapo.
Dola 70,000 zimetumika kwa sababu ya kuandaa mziki wa mashoga Ireland. Dola bilioni 2.5 kwa sababu ya magari ya umeme Vietnam. Dola 33 kwa sababu ya kutengeneza kitabu cha transgender, watu wanaobadilisha jinsia nchi ya Peru. 2 million ambayo ndo tumetoka pia kuitaja. Yani list ni ndefu, naomba niishie hapa kwa sababu ila ukiziangalia moja tu ndo katika zilizozitaja imetumika ndani ya Marekani, zingine zote ni nje. Ukiziangalia zote zina asilimia kubwa zina deal na ushoga na zingine zina deal na vitu ambavyo sasa bird watching, kwenda utalii wa kuangalia tu ndege, yani unaenda kuangalia. So na sasa listi nimeipunguza, zipo zingine zimetumika Syria, zimetumika Serbia, zimetumika sehemu zingine. Hii ilikuwa ni funnel. Unajua ile ukisikia bana CIA ndo wame support coup fulani sijui nini. Hivi sasa ndo wanavyo, na kama alivyosema Henry, hii wanatumia misaada kwa sababu ya influence. Na kuna ripoti, na kama mnakumbuka, ilitolewa na Waziri Mwakyembe na yule dada Catherine Kahabi ya ushoga ya Tanzania, na wakataja NGO ambazo zinahusika na nini, na kiongozi wao alikuwa ni USAID. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya sehemu ambazo ni chache USAID. Sasa ukiachia na haya madudu, last week nilisema na ninarudia ili ingie akilini kwa watu. Baada ya World War II, Ujerumani alikuwa anapewa misaada kwa sababu alikuwa ametoka kwenye vita, yeye mwenyewe kaathirika sana na mabomu, miundombinu yake, uchumi wake, the fall of Nazi na vitu kama hivyo. Na nchi zingine zilikuwa zinapewa msaada wa kivita. Uingereza baada ya World War II ilikuwa inapewa misaada. Within 20 years, miaka 20 tu, Ujerumani wakatoka kutoka kwenye nchi ambayo inahitaji msaada ikageuka kwamba inajitegemea na sasa hivi inatoa misaada. Sisi wa Afrika tutaamka lini? Yaani hii ni mifumo ambayo imewekwa, hawatoacha tujitegemee. Na last time niliongelea ile nani ambayo nakwambia power never gives up. Yaani mtu ambaye ana power hatoacha. Kwa hiyo tumetengenezewa mifumo ambayo sisi daima na milele tutakuwa tegemezi ili waweze kutucontrol. Na mbaya zaidi ni mental control ambayo tunajiona sisi hatuwezi, tunajiona sisi ni tegemezi, wakati sisi tuna leverage. Ndugu yangu Henry ametoka kusema sisi we offer more than we are getting. Alafu hakunaga kitu kinaitwa msaada. Yaani hiyo naomba tutoe kabisa akilini kwetu kwamba tunapewa msaada. Kuna terms and condition ambazo zinakuja na wanaotoa wanafaidika, na wachache ambao wanazipokea kuna baadhi ya zinaenda katika matumizi yao, na ndio maana wanapitisha hivi vitu. And I hope watu wataamka, tufunguke ili kuweza kupigania maslahi ya Mwafrika.
Sawa sawa. Tumalizie na Bwana Ali na USAID tufunge.
Yeah, mimi nataka kwanza ni generalize kabisa. Nadhani wenzangu au na watu wengi kuna kitu wanasahau kwamba USAID inajumlisha misaada yote inayotoka nje ya Marekani, ambapo inakuwa ndo hii inayokuja huku barani Afrika, lakini ni misaada ya kijeshi yote inayotolewa, aina yoyote ya msaada ambao unatoka kwenye bajeti ya Marekani kwa mwaka huu, hii itakuwa ni sehemu ya msaada. Na kama unavyoona ni dunia nzima imezuiliwa, ikiwemo nchi hii ambayo ilikuwa inakuja huku nchi za Afrika, lakini exception ndo hiyo Warusi, I mean wa Israel pamoja na wa Egypt, hao ndio peke yake wamepona, ikiwa inafahamika kwamba wale wako kwenye bill kabisa kila mwaka.
Israeli.
Nchi ya Israel inapokea zaidi ya msaada tu ni dola bilioni 3.8 kama sijakosea, iliongezeka wakati wa Obama. Egypt pia na yeye hivyo hivyo, kwa sababu Egypt alikuwa mshirika kabla hata ya Israel. Kwa hiyo kiujumla ni misaada hiyo, yani hiyo ni jumla yake. Amesema Henry ilianza kutolewa mwaka 1961. Lengo likiwa ni nini? Lengo likiwa ni Marekani kipindi kile maana kile ni kipindi cha Cold War, kipindi cha vita baridi. Kwa hiyo lengo Marekani ndio kama alikuwa ndo kama kiranja, yeye na Urusi wanashindana. Kwa hiyo unashindanaje na Urusi? Marekani kwa upande wake akawa anahitaji kutoa misaada, lakini huku pia umoja wa Kisovieti USSR na wao wakawa wanahitaji kutoa misaada. Misaada hiyo ndio kuitumia ili kutengeneza leverage ama kutengeneza ushawishi mkubwa, kukuza ushawishi. Sasa amekuja Trump, amekuja na sera zake mpya, na Trump unaweza ndo kama alivyosema waziri mkuu bungeni juzi kwamba mabadiliko ya sera ya Marekani ni kama imebadilika kabisa chini ya Donald Trump. Pengine wameona kwamba kama alivyosema ndugu yangu, inabidi wakae chini waangalie, mbona kama tumekuwa tunatoa pesa muda mrefu na zimekuwa hatuoni matokeo yoyote. Wanatoa kwa mwaka huu nadhani ulioisha ilikuwa kama zaidi ya dola bilioni 68. Ni pesa kidogo sana ukijumlisha na bajeti nzima ya Marekani. Hii unaambiwa hata 1% haifikii ile bajeti nzima ya Marekani. Kwa hiyo unaweza ukakaa ukaangalia ni kama wamekaa waangalia, lakini ukiongelea Trump, sijui sisi bara la Afrika labda ana wasiwasi atapoteza ushawishi. Hiyo mimi kwa Trump nimeiona haipo, na niliongelea hata mara ya mwisho. Kwa nini unaangalia Trump yeye ana base na wale watu ambao moja kwa moja wana faida naye, yani wanaingizia hela hapo hapo moja kwa moja. Saudi Arabia huko kina Prince bin Salman, yani yeye ana uwezo wa kuinvest dola bilioni 100, yani yale mataifa ambayo yanamwaga hela Marekani, sio mataifa kama sisi huku Marekani wao ndo wawekeze kwetu ama sijui watafute ushawishi. Kwa hiyo hiyo kwa Trump naona hamna. Na ukikaa ukaangalia pengine tunahisi kwamba Rais Trump na pamoja na serikali yake kiujumla wanaweza wakaondoa labda baada ya muda hii wakarudisha wakarevoke, lakini ukikaa ukaangalia unaona kabisa pengine hii ndo itakuwa imeenda kama alivyogusia Sma, pengine, lakini inawezekana labda wanataka nchi za Kiafrika sasa hivi, kama utataka tena labda wamejaribu kama kuwatikisa, muone kwamba au viongozi waweze kuona kwamba who is the boss, ili kama sasa mnataka tena misaada hiyo muweze kurudi na kukaa chini kuongea na Marekani vizuri. Na pengine hii ndio inaweza ikawa ni formula ya Marekani kwa sasa hivi ndio formula ya Trump kwamba anakutikisa, anakuangalia unatikisika, ukishatikisika sasa unakuja sasa mnaongea vizuri. Lakini kiujumla mimi ni binafsi yangu nadhani hata mara ya mwisho last week ile niliongea nikasema kwamba imefikia muda sasa bara la Afrika kama walivyotangulia pia Henry liweze kujitegemea, na hii si kujitegemea tu kununua dawa, especially hizi dawa ambazo zinachangia kwenye maisha, inabidi tuzitengeneze sisi wenyewe, kwa sababu leo unasema utanunua vipi huko unakonunua kukizuka vita na viwanda vikashindwa kuzalisha, inamaanisha watu watashindwa tutaua watu, yani watu watafariki kwa sababu ya kukosa matibabu. Kwa hiyo inabidi ifikie hatua sasa tuweze sisi wenyewe kutengeneza, tuwe na uwezo wa kutengeneza. Nchi kama Russia watakuwa na teknolojia hii, wana knowledge hii ya utengenezaji, tunaweza tukapeleka vijana wetu sisi tukabaki kugharamikia mitambo tu ile. Nchi kama China watakuwa na wana elimu hiyo. Kwa hiyo tujaribu kutafuta sehemu ambapo kuna hizi teknolojia, tupeleke vijana wetu waweze kusoma, warudi na ujuzi, tutumie ujuzi huo tu tuna viwanda vyetu. Tofauti na hivyo, magonjwa kama haya inakuwa ni mtihani kidogo. Lakini serikali imeshatoa kauli kuhusiana na ule uvumi. Nilikuwa nimepanga kabisa this week ningeongea. Watu walizusha kwamba kwa sababu Marekani hawatoi msaada basi ARV zitaadimika sijui, na kuna ule msemo ukaanza kwamba kwenye pitapita zako kukumbuka kwamba labda na hapa Marekani wamejitoa kwenye nanili. Sasa ile ikawa ni kauli iliyokuwa ina create havoc, watu wakawa na wasiwasi. Kusema ule ukweli, hizi dawa ni dawa kama dawa nyingine, zipo zinauzwa, kuna viwanda vinatengenezwa. Kama Marekani anunui, ni serikali sasa yenyewe itabidi inunue. Kwa hiyo kama yule alikuwa anachangia labda anawasaidieni za bilioni 10, ni swala tu kwamba serikali sasa itabadilika, itachukua bilioni 10 Itanunua, lakini haimaanishi eti kwamba zile dawa, viwanda vipo vinatengeneza, na kuna kiwanda hata hapo Kenya ambacho kinatengeneza, ndio kile nilichosema.
Tanunua wenyewe.
Na ARVs for instance ni dawa ambazo ni dawa za kufubaza, umeona, virusi vile, ni dawa ambazo kusema ule kweli antiretrovirus, yani wale virusi jamii ya retrovirus ambao ndio vile vinavyosababisha HIV, pia hata vinavyosababisha hepatitis ni jamii hiyo hiyo.
Virusi.
Kwa hiyo unakuta hata zile dawa pia baadhi zinatumika kwa ajili ya hepatitis. Sasa ukikaa ukaangalia ni dawa ambazo ni za aina nyingi nyingi kidogo. Wenyewe wanaotoa hiyo therapy au wanaotoa matibabu wao ndio wataangalia labda huyu mgonjwa kutokana na aina hii ya matibabu aende na dawa aina hii. Kwa hiyo ukikaa ukafuatilia ukaangalia zile dawa, tunachotakiwa sisi sasa, nadhani sio tu hizo dawa, hata magonjwa mengine yoyote yale inabidi tujiwekeze sisi wenyewe, tuwe tuna uwezo wa kutengeneza. Lakini kiujumla zile kauli hazikuwa sahihi. Kama Marekani hanunui, basi serikali kama serikali itanunua kwa mfumo ule wa kutoa bure, kwamba bwana sasa tununue. Na sio hizo tu, kuna hata dawa nyingine unaona umenunua 5,000 labda umeenda hospitalini, kumbe gharama halisi ya ile dawa ni 10,000, ila 5,000 nyingine serikali ililipia kupitia MSD. Kwa hiyo nilitaka nikiongelee hicho kitu ambacho kime create havoc huko mtaani, watu wanaangalia GPS na usio na wasiwasi.
Yeah.
Mimi sidhani kama yani yes, hapo serikali yani yenyewe ita accommodate.
Wizara ilizungumza vizuri kabisa.
Lakini kitu kingine kama kukazia tu kuona kwamba nchi kama Urusi, tukumbuke kwamba wametangaza chanjo ya saratani. Chanjo ya saratani. Unajua saratani tulikuwaga tunasema kwamba kama kuna mtu atatengeneza utajiri mkubwa sana ni kugundua chanjo ya saratani. Yaani ambaye angegundua, kwa sababu ni ugonjwa ambao una changamoto sana, umekuwa unachukua maisha ya watu wengi sana. Sasa Warusi walifanya breakthrough, yani tunasema ni breakthrough achievements, nadhani mwaka ulioisha mwishoni, ambayo ilikuwa ni achievement kubwa sana. Wamegundua dawa ambayo inahitajika sana duniani, lakini kwa sababu wamegundua Warusi, huwezi ukaiona inakuwa kubwa sana. Ni dawa ambayo kina Moderna, kina Pfizer wamekuwa wanapambana waigundue. Sasa kwa nini nimeibua hii? Nimeibua hii ili tuone kama hawa wenzetu wanafikia hatua na teknolojia hii. Hapo sasa ndio sisi inabidi tujitahidi. Leo China tunamsema hapa ameweza. China ukimwangalia ana miaka michache sana ya utulivu ambao amejenga uchumi wake. Ndio maana Marekani ana wasiwasi naye. Marekani unamuongelea tangu miaka 60 huko, mwaka 45, mwaka 30, 1930 namaanisha 1900, tangu tu creation yake, lakini ameanza kuwa na pesa kuanzia miaka ya karne ya 20 inavyoanza. Marekani amekuwa na pesa. Mchina huyu unamuongelea mwaka 1949 ndo Jamhuri ya Watu wa China inapatikana. Mwaka 1949 mpaka miaka ya 70 China hana chochote. Mao Zedong anakuja kufariki, anakuja Shang Xiaoping anakuja mwaka 1978 anafanya mabadiliko. 78 ndo tunaanza kuiona China inabadilika, inabadilika, inabadilika. Mwaka 2000 bado China haijakaa sawa. Kutokea hapo ndio China ana kama miaka 30 tu ambayo ameukuza uchumi wake huu wa zaidi ya dola za Kimarekani trilioni 17 anatengeneza ndo GDP yake kwa mwaka za bidhaa zote anazozaliwa. Kila teknolojia mpya sasa hivi unayoongelea Mchina anatajwa, ile teknolojia iwe ya magari, ukija kwenye magari, ukija kwenye masimu, ukija kwenye artificial intelligence, chochote kile Mchina anatajwa. Sasa ukikaa ukaangalia Mchina kawezaje? Kwa nini aliwezawezaje ndani ya miaka michache hii? Ndio maana Marekani anampiga vita. Sasa alichokifanya Mchina, sisi tunapotengeneza dira zetu sijui za maendeleo, ndo tunatakiwa tuangalie hawa wamewezaje. Na si Mchina tu, kuna Vietnam nao wameweza ndani ya muda mchache sana, kuna Indonesia wameweza ndani ya muda mchache sana, kuna South Korea wameweza ndani ya muda mchache sana. Hivi vyote sisi ndo tunatakiwa tukae tuangalie ili kuepusha hizi shida za huu tegemezi ambao tumekuwa tunakuwa wategemezi sana kwa haya mataifa ya wenzetu ambayo yameshaendelea.
Okay, sawa. So na okay.
Nani kidogo Pia unajua nadhani ni fursa tukaangalia tiba mbadala. Unajua Okay, kuna dawa za kizungu ambazo zimekuja. Nadhani nchi yetu ukiangalia unaweza ukasema let's say maximum 60 years tumeanza kutumia hizo, lakini kabla hapo tulikuwa na tiba zetu ambazo zimefanya kazi kwa karne na karne. Tuangalie jinsi gani kutokana na teknolojia iliyopo tuweze kuzimodernize vitu kama ukimwi. Kuna watu ambao wameshazikiwa. Dr. Sebi ashaikukiwa ukimwi, na naongea sio maneno ya mtaani, alifikishwa katika jopo la wataalamu wa afya, akaambia I can cure AIDS, wakamwambia okay, prove it. Akaambia nipeni wagonjwa wenu wa AIDS. Akachukua akaenda akawakiwa kwa kutumia chakula na tiba za kawaida, ndimu, sijui asali, sijui abdalasini, vitunguu na vitu kama hivyo. Akawarudisha, wakapimwa, wakaonekana wamenani. Sasa hapa naomba niwe makini, kwa sababu mtaani nao kuna watu ambao wanaibukaga, kila mtu anasema na yeye anatibu tibu. My point is tuangalie tiba mbadala. Tuangalie kwamba ambazo zimekuwa proven kwa miaka na miaka mingine na karne na karne. Tuvipe nafasi, tuvipe kipaumbele, vipewe research and R&D. Tunaweza tukajikuta tumepunguza kwa kiasi kikubwa sana utegemezi wa dawa za wenzetu, na vikatusaidia sana. Kwa hiyo nadhani hiyo ni kitu ambacho tukiangalia, kama nilivyosema mimi mwenyewe na mwaka wangu wa zaidi ya sasa hivi 15 situmiagi dawa za malaria. Nikiumwa naenda napima, nikishaambiwa kuna dawa za nani natumia na nashukuru Mungu zinasaidia. Sometimes kuna baadhi ya dawa za kinani natumia, lakini ni mpenzi zaidi wa dawa za huku. Na watu ambao wanamfahamu Dr. Sebi na wengine wengi, kuna Dr. Barbara O'Neill, bingwa kabisa yule mama mtaalamu wa South Africa, wa Australia, Dr. Berg na wapo wengine. Tuwafuatilie, tujifunze, tuangalie jinsi gani tunaweza tukafungua mlango mwingine tukapunguza gharama kiasi kikubwa sana. Na nishawahi kuongea hapo before, serikali yetu ije na mfumo wa itoe kwamba diet ambayo mtu at least kwa wiki kula protini kiasi gani, kula nyama kiasi gani, kula mahindi kiasi gani, kula ndimu kiasi gani, uwe na kiasi. Yani watoe mfumo ambao utaweza kusafisha na kusaidia sisi kuwa optimal kipindi, kama ni matunda gani utumie na vitu kama hivyo. So nadhani kwa ufupi kabisa tuangalie engo hiyo pia.
Okay, sawa. So una mchango gani pia kuhusiana na issue ya USAID? Wao bana, nimeshangaa juzi bana, wao wanaitamka USAID wa Marekani, lakini nchi zingine zote tunaitamka kama USAID, na mimi nimeamua kubaki kuitamka hivyo hivyo, ila wao Marekani wanaitamka USAID.
Madam watu wanaelewa basi.
Itakuwa ni abbreviation labda za neno, lakini
Yes. Lakini sisi tumechukua ile aid ya msaada, so tuko sawa pia, au sio?
ya tumerahisisha.
So asante sana. Mi naitwa Frederick Bundala Skywalker, niko na DJ Sma Henry Mwinuka pamoja na Ali Masubi. Tukutane tena wiki ijayo. Unahitaji bima yenye uhakika na huduma bora? Solutions AR Insurance ndio suluhisho lako kwa mahitaji yote ya bima. Tupigie leo kwa ajili ya bima ya afya kwa wafanyakazi wa kampuni na watu binafsi, bima ya vyombo vya moto, motor insurance, bima ya safari, travel insurance, bima ya mizigo inayosafirishwa, goods in transit na bonds za aina zote. Solutions AR Insurance inatoa ushauri wa kitaalamu na elimu kuhusu bima ili kukuwezesha kuchagua kile kinachokufaa. Madai yako ni wajibu wetu na tunahakikisha unapata huduma ya haraka na ya kuaminika. Wasiliana nasi leo kwa email md@sar.co.tz, simu namba 0752500057. Tunapatikana Mbezi Beach Makonde, karibu na Red Hall. Solutions AR Insurance, tupo kwa ajili yako.